Na Martin kwa maoni hayo kutoka kwa wananchi, na nafahamishwa kwamba vile vile kwa sasa ni kwamba mwenyekiti wa wamiliki wa matatu nchini MOA Albert Karakacha amewaongoza wenzake katika kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu bei mpya ya mafuta ya petroli. Je, nauli ya matatu itapanda ama namna gani? Vincent Oduor anaifuatilia taarifa hiyo ya watu wa matatu na kwa sasa namuona kwenye kiwambo chako. Hebu tusikize taarifa imetolewa Vincent. Je, tujiandae kujifunga kibwebwe kwa ajili ya nauli mpya ama namna gani?
Naam, sadakta, mchakato wasio ukizingatia wale ambao hutumia magari ya uchukuzi sasa kuelekea mbele hakutakuwa kuzuri, manake wale wamiliki au muungano wa wamiliki wa magari ya uchukuzi wa umma haswa yani matatu wametangaza kuwa kuanzia leo wameongeza nauli kwa 20%. Kwa hivyo magari yote ambayo yanahudumu hapa katikati ya jiji la Nairobi na pia kuelekea maeneo mengine kote nchini, kwa sasa zile nauli zilizokuwepo zitaweza kuongezwa kwa 20%. Na ukiangalia ni kwamba wanasema kwamba wao wamelazimika kuongeza nauli, manake wanasema kwamba kuongezeka kwa bei ya mafuta imeweza kuongeza gharama yao ya kuendesha biashara hii ya matatu, na kwa hivyo hawana budi pia wao kuchukua huo mzigo na pia kuwawekea wale ambao hutumia matatu katika shughuli zao za kila siku. Na kwa mfano MOA wanasema kwamba ukiangalia kwa mfano matatu aina ya Nissan ile ya watu 14, wanasema kwamba wao hutumia shilingi 9,000 kujaza ile tanki ya mafuta ya petroli au mafuta ya diseli, na kutokana na ongezeko ya bei ya mafuta kwa sasa itabidi sasa waongeze shilingi zingine 2,000. Na ukiangalia zile matatu nyingine ambao si aina ya Nissan ama zile ndogo zile kubwa aina ya basi, wao hutumia shilingi 14,000 kujaza tanki ya mafuta. Na sasa kutokana na ongezeko ya bei ya mafuta itabidi tena waongeze shilingi zingine 2,000 juu. Na wanasema kwamba hatua hii ya kuongeza bei ya mafuta nchini imeweza kuongeza gharama yao ya operesheni na pia gharama yao ya kuendesha biashara matatu. Kwa hivyo kuanzia leo 20%. Kwa hivyo kama unajua kwamba wewe ulipa nauli fulani, piga hesabu tu, ongeza pale 20% na utaweza kujua leo jioni na kuanzia leo kwenda mbele utakuwa unalipa pesa ngapi. Na miongoni mwa sababu ambao wanasema wangetaka serikali sana kufanya mjadala na serikali kuweza kujadili masuala yanayohusu hawa wanabiashara wanaomiliki matatu nchini, wakisema kwamba gharama ya vitu imepanda sana. Kwa mfano vipuri ama sehemu tofauti ya magari, gharama imeweza kupanda sana, na hii imeweza kuongeza zile pesa wanazotumia kuendesha biashara zao. Kwa hivyo ni mambo ambayo wangetaka yaweze kutiliwa mkazo sana. Na kwa sasa tu naomba nizungumze na afisa mkuu mtendaji wa muungano wa wamiliki wa matatu nchini ambaye walikuwa wamezungumza tu kwa sasa, ambaye anaitwa Patricia, aweze tuelezea tu ni kwa nini wameamua kufanya hivi na ni nini haswa iliwafanya kuweza kuamua kuongeza. Patricia, karibu sana. Wewe ndio CEO wa MOA. Hebu niambie hatua hii mbona mmeamua kuchukua na kwa nini mmechukua na kwa sababu gani kuelekea mbele?
Kwa kweli kila jambo linapopanda lazima kuwe na effect kuanzia chini, otherwise hatutaweza kukimu mahitaji ya kurun business vile inavyofaa. Ndio maana tumeona ni very wise pia tusaidie pia wafanyabiashara yetu waendelee tu kufanya biashara kama vile ilikuwa kitambo, kwa sababu tusipofanya hivyo basi inamaanisha kuna watu wengi wenye watakuwa affected na hakuna haja. Sasa ni few adjustments tukisonga mbele na pia tukijaribu kupata jawabu mufti pale mbele ndio tuweze kusaidia mwananchi wa kawaida.
Hebu muelezee mwananchi ambao hutumia matatu kila siku, kwa nini mmelazimika kuongezeka kwa 20%? Kwa mfano gharama ya operesheni zenu zinakuanga vipi? Ukiangalia mafuta, spare parts, vitu kama hivyo, ndio maana mkaamua 20% basi ndio inafaa.
Tangu siku ya COVID, gharama yetu ya kuendesha biashara ilikuwa affected by 30%. Na continuously, maybe because of global crisis, imeendelea kuwa affected. Sasa hapa imebidi kila mtu ajikaze pande yake. Na nikisema kujikaza, ni nazingatia pia kuwa watu wa matatu ndio wanaoajiri kiwango kikubwa cha youth pale. Kwa hivyo tukikosa kuadjust inamaanisha tutafunga biashara. Tukifunga biashara itamaanisha hawa vijana wetu pia watakosa Ajira. Kwa hivyo tu hapa ni kujikaza, tusaidiane, tukitafuta what do you call it, solutions on way forward. Yes.
Mlikuwa mmesema mnataka kuwa na mazungumzo na serikali, national dialogue na serikali na wale wadau katika sekta ya matatu. Mbona na kwani mnataka?
Kwa sababu unajua matatu is a very special outfit. Ni idara yenye pia iko na economic value kwa country as an employer, but unapata kwa wakati mwingi hatupati zile subsidies watu wengine wanapata. Na naona kwamba tukiweza kupata hizi subsidies tunaweza reduce gharama kidogo yenye itakuwa extended to the common mwananchi, na itafanya pia masuala ya kwenda from one part to another even cheaper. Kwa hivyo ndio maana tulikuwa tunasema tukae because it's a special outfit. It's a high time sasa tukuwe na proper deliberation on way forward, kwa sababu ni kitengo whether tukitaka hatuwezi ignore. Ni kitengo pale mchuuzi anadependia auze soko yake. Ni kitengo ambacho pale mtoto wa shule lazima atumie ndiye aende skuli. Na si unaona kama investor hauwezi chukua huo mzigo mzito peke yako kwa sababu hutaweza kuendesha nini. Ni kama gari haiwezi enda bila mafuta kweli. Sasa pia sisi hatuwezi endesha biashara kama cost of production iko high. So you have to adjust your prices.
Asante sana. Huyu ni afisa mkuu mtendaji wa muungano wa wamiliki wa magari ya uchukuzi nchini, Patricia. Asante sana, na kwa sasa ni hayo tu. Kwa sasa nakurejesha hadi studioni. Nimekuwa wako Vincent Oduor.
Asante sana Vincent Oduor akizungumza na Patricia Mutheu ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa MOA. Na ndio hivyo, kama unalipa shilingi 100 nauli utalipa 120. Kama unalipa shilingi 10 utalipa shilingi 12, lakini sijasikia bei ama nauli ya basi ya shilingi 12, kwa hivyo jibu unalo. Wananandi wanasemaje kuhusiana na tangazo hili haswa la wenye matatu na tangazo la bei mpya ya petroli? Tuwasikize.
Unajua mafuta kama bei yake iko chini, ndio inaleta manufacturing, vitu ambavyo vinatengenezwa viwandani inakuwa kwa bei ya chini, hasa upande wa vyakula kama unga, tunakuja kama sukari, tunakuja labda kama mafuta ya kama wakati wa kilimo mafuta ya trekta. Sasa hivi ukipanda pikipiki hapa nyuma hapo tulikuwa tunapanda pikipiki kwa shilingi 50 kutoka hapa mpaka kwenye Lamu, lakini kwa sababu mafuta imepanda sasa hivi pikipiki hapa kwenda mpaka Lamu ni shilingi 100. Hujaenda Nandis, kwenda Nandis kurudi mpaka hapa utatumia shilingi 400 kwenda na kurudi. Unatumia 100 kwenda 100 kurudi. Unapanda gari Nandis pale kwa Lamu kwenda Nandis unatumia 100 na kurudi 100. Hiyo ni kwa ajili ya mafuta. Kwa hiyo tunaomba bei ya mafuta irudishwe chini. Hiyo ndio tunaomba.
Tunashangaa na tunajiambia ati tuko kwa serikali. Tukiambiwa tuko kwa serikali, hii ni serikali gani? Kwa sababu serikali ya Ruto au hatukutarajia ikuwe hivi. Hii imekuwa rough sana.
Sasa uchumi imeenda juu, kila kitu tunasikia uchungu sana hapa, na tunasema tuko na mtu yetu ambaye anaongoza, kumbe ilikuwa namna hii.
Wanasema uchungu wa mwana.